Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayekipiga katika timu ya Aston Villa Mbwana Ali Samatta hii leo amefunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu ya England kwenye mechi dhidi ya FC Bournemouth. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Na maarufu duniani. Samatta ametumia dakika 70 pekee kupata goli lake la kwanza kwenye EPL, ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kucheza kwenye ligi hiyo kubwa na maarufu duniani. Mechi ya kwanza ya Samatta kucheza England ni ya kombe la Carabao ambapo alicheza dakika 66 pasi na kufunga goli huku akikosa nafasi kadhaa, ambapo wachambuzi wa kandanda walimtabiria makubwa kijana huyo kutokana na uwezo wake wa kukaa kwenye nafasi nzuri za kufunga. Samatta amerudia rekodi yake ya msimu wa 2009-2010 ambapo alifunga goli kwenye mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, African Lyon na Yanga. Hii leo amefunga goli la kichwa, lakini haikuwa rahisi kwa Samatta kucheza mipira ya vichwa kwani alikuwa hapendi kutumia kichwa, na hapo ikamlazimu meneja wake wa zamani Jamal Kisongo kutafuta tiba ya tatizo hilo.
Lakini mimi ninasema katika watu ambaye ukweli aliyetengeneza makali hasa ya Mbwana mpaka akatisha, mtu anaitwa Salum Madadi. Huyu mtu usema ukweli. Na kwa nini? Kwa sababu hata sisi tulivyokuwa ndani ya Mbagala Market, timu ilikuwa kwamba tuna mechi moja tuliocheza Kigamboni ya kirafiki, timu ya ajabu ya kijinga tu ya chini, tuliifunga kwa goli la penalty dakika za nyongeza, na penalty yenyewe ya kupewa tu. Mimi niligombana sana wakati huo, Jumanne Chale ni mwalimu. Usema kweli nilikwenda kwa Salum Madadi kusema hapana, timu yetu ushambuliaji hauko vizuri na timu yetu haiko vizuri.
Ni kweli Samatta alipokuwa na African Lyon, nilikuja nikakabidhiwa hapa wakati huo nikiwa afisa maendeleo
Wa TFF sasa.
wa TFF. Nilikuja nikakabidhiwa kijana yule na Jamal Kisongo, akaniambia kijana na talent lakini hajapata mwalimu barabara wa kumnoa.
Wa kumnoa.
Kwa hiyo akaniomba kama naweza kutenga muda, nikawa natembelea mazoezini kwao. Na kweli nilipotembelea pale nikakuta vijana kama watatu wanne hivi wana talent, wakitengenezwa watafika mbali, akina Yusuf Soka wale. Nikamtizama Samatta nikagundua mapungufu yake. Kwanza alikuwa anapenda sana kudribble, kwenda na mpira hivi. Nikajaribu kuelekeza asikatazwe kufanya hivyo, bali aongezewe au motivated zaidi na ajue namna kufanya ile dribbling. Wengi walikuwa wanachukia kidribble hivi, mpira achia mpira, achia mpira, achia mpira. Sasa yako maeneo of course unapokea unaachia, lakini yako maeneo unatakiwa uende, unatakiwa udribble. Ukiwa na kipaji hicho unasaidia sana timu. Kwa hiyo tukamshawishi na nikaanza kumdevelop katika hilo. Lakini pia alikuwa hapendi kupiga piga vichwa. Anapiga kichwa wala haruki. Tukatengeneza tena program fulani, nikawa natayarisha mazoezi madogo madogo hapa. Unadunda hapa mpira, unaurusha pale, anapiga katika size mbalimbali. Mara nyingine akipiga analazimika kwenda diving, mara nyingine kwenda juu. Kwa hiyo tukamkazania sana katika lile mpaka akawa vizuri.
Pamoja na Samatta kufunga goli hilo, lakini Aston Villa imepoteza mchezo huo kwa kufungwa goli 2-1 mbele ya Bournemouth. Gwa Lugano Mwakalobo, Azam Sports.